La uchumi, wafanyabiashara katika soko la Lumakanda eneo bunge la Lugari wamelalamikia kuharibika kwa taa za usalama katika soko hilo, hali wanayohoji imechangia ongezeko la visa vya uhalifu katika soko hilo saa za usiku. Joseph Amunya Otieno na taarifa hii.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa soko hilo Washington Shibo, wafanyabiashara hao wanasema inasikitisha soko hilo limesalia gizani kwa zaidi ya miezi 5 sasa baada ya taa za usalama kuharibika, wakitishia kung'oa mnara wa taa hizo iwapo serikali ya kaunti ya Kakamega haitazikarabati.
Hiyo taa haionyeshi mwangaza. Nimesema hiyo taa tutaweka chini, kama itakuwa ni makosa nipelekwe kotini sababu inawaka, na kama haiwaki haitawezekana.
Taa hapa hiyo ilizima. Hiyo taa ilizima na hatujui ilizima ama iliibiwa. So hiyo ni njia moja ya kupromote wizi hapa. Tunaomba hiyo taa ifufuliwe, ifanye kazi na itakuwa ni bora sana.
Hiyo bado tunadai taa. Tuliwekewa taa sokoni hapa na Mr. Tingo ikaibwa. Nao star account yenye ilikuwa inasaidia imezimwa. Sasa tunataka tujue ya kwamba msaada yetu itatoka wapi. Tuko kwa giza.
Wafanyabiashara hao pia wamelalamikia misururu ya visa vya uhalifu katika soko hilo, wakizitaka asasi husika kuwajibika.
Bado tunaibiwa, wanapanda hata juu ya mabati, wanakata maduka. Na mahali wanakata maduka ni kwa polisi. Tuko headquarter, tuko surrounded na polisi. Sasa sisi tunaweza saidia na wapi?
Sisi hapa hata tukiripoti mambo yetu ama wizi imetendeka, hatuoni immediate action. Ama aje wananchi? Hatuoni hiyo security ikikuja kutusaidia hapa. Na tunasikitika sana, maana kila hii maduka zote kila mara huwa inafunjwa. Leo wanafunja huku, kesho wanafunja huku. Tukienda kuripoti, no any action taken.
Aidha, wameitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuboresha mazingira ya kibiashara kwa kuwajengea vibanda vya kisasa katika soko hilo.
Tunaomba kwamba kaunti yetu ya government ituundie hapa vibanda kama zile za town Kakamega ama town nyingine lile. Tutoe hizi vitu za mbao, si ndio? Tunaomba hiyo sana chairman, mtusaidie.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.